Hao wasiokuwa na viatu, hao wanaoishi mitaani maisha magumu, hao wanaogombania daladala na abiria kwenda kazini. Sasa iko hivi, division ya kisi, wakati wa Mkapa huko nyuma kote, JWTZ ilikuwa inaheshimika sana, ilikuwa inaheshimika sana Afrika na Afrika Mashariki. Tanzania ilikuwa na jeshi ambalo linaheshimika sana, na lenyewe halijawahi kujivunjia heshima, ila linavunjiwa heshima. Sasa mdogo mdogo, nyie mnaweza mkafikiri hiyo sentensi ni ya kutudhalilisha, ni ya kutisha. Ile sentensi ni matusi kwa jeshi, na katika hao wanajeshi kuna ambao pengine walikuwa they are not following what is happening in Dodoma, lakini wana expect maybe Dodoma kuna kwenda kuwepo na mabadiliko makubwa, kwa sababu wameona vikao vikiendelea, maridhiano, vikosi kazi, na wenyewe wakawa na expectation kwamba maybe nchi sasa itakapokuwa na balanced government, maybe our future and our life will change. Sasa wanasikia wanaambiwa wanatakiwa waende wakafagie barabara, wakazoe vinyesi barabarani, wakafagie mitaro, kazi ya jiji, sio kazi ya JWTZ. Sasa 70% ama 80% I can guarantee you ya wazee wastaafu ambao wanajua jeshi, ya viongozi wanaojua jeshi na maregional commissioner wenye akili wa back end days ambao wanajua maana ya kuprotect dignity na haki ya jeshi na heshima ya jeshi, wanasema wow, tumefika hapa. Lakini wanajeshi wakiingia barabarani wakaanza kujifunza kupambana na raia, kuna kundi la wanajeshi ndani ya hilo jeshi watasema this is a bullshit stuff. Ndio maana nafikiri Alba ameni nani maswali magumu amefanya analysis vizuri sana, amesema wanafundishwa taratibu namna ya ku overthrow government. Huwezi kuwafanya kuwa ni easy, ni watu easy. Lazima jeshi linakuwa kwenye shughuli when there is a serious issue. Kuna mafuriko, kuna moto mkubwa sana, kuna jambo kubwa sana duniani kote. Duniani kote utaona jeshi linaingia kwenye mambo makubwa kabisa ya kimsingi. Tena mafuriko yenyewe ni mafuriko makubwa kwelikweli, sio mafuriko madogo. Sasa jeshi linazoeshwa kuingia kwenye mambo ya kiuni. Sasa ukilizoesha jeshi, ukizoea kutumia lugha za kiuni, unalifanya jeshi, yani unalifanya jeshi ile nobility, ile excellence na nobility ya jeshi ile inakuwa inakufa. Sijui Maria kama unanifahamu nachokiongea.
Ndio, ndio.
Yaani ile sifa kuu na heshima kuu ya kwamba mwanajeshi ni mtu ambaye anakula kiapo cha kufa kwa sababu ya mwananchi. Unapomwambia mwanajeshi huyu anatakiwa kiapo chake aende nacho tofauti, na kwamba kiapo chake sasa kitakuwa ni dhidi ya mwananchi aliyekula kiapo cha kumchunga, na kwamba mwananchi huyu atakapotaka serikali irekebishe baadhi ya mambo juu ya welfare zake, huyu mwanajeshi anatakiwa mwazibu ama atumike kumtishia. Huyu mwanajeshi unamfundisha kugundua kwamba serikali iliyoko madarakani ni gangsters na kateli, na kuna siku wanaweza wakafikiria tofauti, wakakaa na hao wapinzani. Nawapa tahadhari mimi, sio wote ni wajinga. Hata kama mnawapa ma VX, kuna wengine watasema what to hell, kwani gari ni nini nakufa nayo, nyumba ni nini nakufa nayo, mshahara ni nini nakufa nayo. Kuna kundi linaweza likatoka la usalama na jeshi likawaambia nendeni barabarani tuone atakayewagusa, alafu unaligawa jeshi. Sasa ukishaligawa jeshi, unakuwa na vyama ndani ya jeshi, unakuwa na wanaharakati ndani ya jeshi, na hatari kubwa ambayo serikali inaweza ikafanya ni kutengeneza wanaharakati ndani ya jeshi na kutengeneza wanajeshi wenye itikadi ndani ya jeshi, kwa sababu ukishafika hapo Maana yake una jeshi lenye umoja kamili, na wakati wowote wanaweza wakajiorganize kwa kutumia umma. Ukashangaa we mpumbavu uliyeita watu takataka, unakuwa takataka tena ya kinyesi. Asante Maria.
Asante sana, shukrani sana. Na nadhani ujumbe umefika kwa sababu umeongea vitu vya hekima sana. Mimi napenda pia kuamini kwamba bado kuna watu ambao wana akili zao timamu katika hapo leadership, angalau hata kama ni wastaafu wanaweza kusema neno. Sasa Salvatori, karibu, muda umefika, karibu uchangie.
Asante, asante Maria. Kwanza nimpongeze kaka yangu Godbless Lema, amezungumza pointi sana. Mimi tu nina ukaribisho kwa watu katika siku ya tarehe 24. Nawakaribisha watu wote, hata wanachama wa CCM, siku hiyo wajitokeze kwa wingi, kwa sababu naamini hata wao mioyo yao inaumia sana kuona tunaumia kiasi hiki. Lakini namkaribisha hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam asiogope kutumbuliwa, aje tuingie barabarani tutetee haki ya watoto wetu. Lakini bila kusahau ndugu yetu mzungumzaji wa Chama cha Mapinduzi Makonda, mwenyeji wa Mwanza, anajua tunavyosota, hata yeye asiogope, kwa sababu nafasi yake hiyo ni ndogo sana. Endapo ataingia barabarani, atatetea, atadai haki, naamini atakuja kuwa mtu mzuri sana mbeleni. Maria, mimi ni hayo tu, nilikuwa na ukaribisho tu.
Asante sana, na ni ukaribisho mzuri kabisa kama ulivyosema. Actually hakuna mtu ambaye amekataza CCM au mwanachama wa CCM kujiunga. Nadhani kwa sababu imetangazwa na Chadema haina maana, kwa sababu wengi wetu sisi hatuna kadi ya Chadema, lakini tunaunga mkono, ni jambo jema. Kwa hiyo nimependa mwaliko wako ni mzuri, na kweli watu wajitokeze tu, wala hata wasiwe na shaka. Hili swala ni swala ambalo linaeleweka. Mwisho wa siku Lema amezungumza vizuri kwamba unapokataa mabadiliko ya ambayo ni ya kisheria ya kikatiba, basi unataka nini? Yani unatafuta sasa civil war, unatafuta vita sasa, maana tutamalizana vipi katika tofauti zetu? Shukran sana Salvatori, nashukuru. Na mzee Hugo nimekuona, naomba nikupe hizo dakika zako 5, alafu tutakuja kwa Mjahidi. Karibu sana mzee Hugo.
Asante, naomba niendelee nilipoishia.
Sawa.
Nadhani kwamba pia lazima tuhakikishe makundi yote tunayahamasisha. Kwa mfano wafanyakazi, wafanyabiashara, kuna vijana wengi wamemaliza vyuo mbalimbali wako mitaani hamna ajira. Yote ni tatizo la Chama cha Mapinduzi kwa sababu hakuna kipaumbele. Kwa hiyo haya yote, makundi yote lazima tuyaone kwamba kuna umuhimu wa kutengeneza katiba mpya, katiba ambayo itasababisha tuwe na tume huru ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi itakayesimamia uchaguzi kwa haki na kumtangaza yule atakayekuwa ameshinda kwa haki.